Audio Jungle.
Basi tunashirikiana pamoja na uongozi mzima wa kata ya Itiji akiwepo Mheshimiwa Diwani kuhakikisha shughuli zote za kimaendeleo zinafanyika, na pia ulinzi ni muhimu katika swala lote la maendeleo. Kwa hiyo tuko Itiji kuiwakilisha jeshi la polisi na kuwa karibu na nyie kutoa huduma na kutoa ujumbe mbalimbali. Itiji safi! Safi! Itiji bila uhalifu
inawezekana.
Haya, niwafungue kidogo kwenye masuala ya ukatili. Kwa wale wanafunzi nafikiri nimefika mashuleni na wale watu wa mitaani pia nimefika mashuleni, au sio jamani? Kwa hiyo basi mpaka saa hizi nashukuru kwa sapoti mnazoendelea kutoa za kunipa taarifa mbalimbali na kuzifanyia kazi. Na mpaka sasa toka niingie kwenye kata hii nafikiri uhalifu umepungua. Uongo kweli? Kweli. Uongo kweli jamani? Kweli. Vipi, mnaibiwa tena? Hapana. Naona kuna watu wanashangaa shangaa hapa. Tumefanya vikao vingi sana. Mara mmeona hayo matokeo. Sawa jamani? Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, mnipe taarifa tufanyie kazi. Sawa jamani? Basi ya kwangu ni hayo tu. Itiji bila uhalifu
inawezekana.
Asanteni sana.
La ulinzi shirikishi hasa katika mtaa wako.
Ulinzi shirikishi katika mtaa wetu upo vizuri, lakini bado kidogo hauko vizuri, kwa sababu tuna vijana wengi sana wanaotoka methadone kunywa dawa kule wanakuja kuita chana. Kwa hiyo hao ningeliomba viongozi wahusika watutolee hao wanaokunywa dawa methadone na kuja kucheza, ndio hao ambao wamebakia kutuibia ibia huku vitu vyetu.
Asante. Lakini hawa vijana wanaokunywa hizo methadone na ni watoto zetu wa majumbani mwetu. Kama kiongozi unafikiri wazazi wanatoa malezi sahihi au hawatoi malezi sahihi?
La hasha. Wazazi wanatoa malezi sahihi kabisa. Lakini sasa kulingana na makundi hayo watu wanatoka Uyole, wanatoka Mbalizi, wanakuja kunywa methadone hapo. Matokeo yake wakisha kunywa wanakuja huko. Kwa nini wasiende kwao, wanywe waende kwao? Naomba askari na huyu mgambo wetu wawashughulikie hao watu. Na nyumba wanazokaa wanapofikia tunazitambua na tumeshawaambia. Naomba hilo wafanye haraka, watutolee hao. Wakitutolea hao, sisi wanaitiji huko hatuna shida.
Asante. Kuna kiongozi wetu ambaye ni mkaguzi wa masuala ya usalama hapa kutoka Jeshi la Polisi alikuwa ameomba ushirikiano kutoka kwa wananchi. Sasa kama kiongozi unamhakikishia ushirikiano wa namna gani ili kuweza kuwadhibiti hao vijana? Kwa sababu yeye peke yake hawezi akafanya kazi mpaka kuwe na ushirikiano wa wananchi.
Ushirikiano tumetoa sana, na hao viongozi waliwahi kuja pale ofisi ya kata, tukakaa nao mkutano, tukawaeleza hilo swala. Baada ya kuwaeleza walisema tutalifanyia juu chini kuwatoa, lakini naona bado vibakibaki vimebaki. Naomba hivi wavimalizie.
Audio Jungle.